Karibu Tuzo Online.
Sana mlikuwa mkimpiga mabao mengi, hivi ndo gari limewaka.
Kuna msemo ambao Waswahili wanapenda kutumia sana, huwa mimi sipendi kutumia, lakini kwa sababu swali lako linaendana na jibu lake lazima niutumie. Wanasema kipofu kaona mwezi, kaona mwezi.
Eh? Kipofu kaona mwezi.
Leo ni mechi ya 10 kwa hesabu Simba Queens na Yanga Princess kukutana kwenye mechi 10.
Ndio. Mechi.
Simba Sports tumewini mechi 8.
Yes.
Wao wamekuja kushinda mechi ngapi? 2.
Ndio.
Kwa hiyo lugha ya kusema kipofu kaona mwezi ni sawa. Wacha wajitapetape, lakini waambie huu ni ufunguzi wa ligi.
Ndio.
Hii mechi baada ya sisi kutolewa hakuna pointi ambayo wamefanyaje? Wameipata. Isipokuwa kuna mechi ambazo huko mbele zitakwenda kufanyaje? Kwanza ndio mechi ambazo zitaingia kwenye hesabu, maana yake pointi zitakwenda kuhesabiwa. Tutakutana huko. Mario alisema sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Tutakutana. Eh, bwana, kesho mna mchezo dhidi ya Coastal Union. Kesho kutwa.
Ni mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa rahisi.
Ndio.
Tunamheshimu yoyote ambaye anashiriki kwenye ligi ya NBC. Lakini sisi kama Simba, upande wetu wa mashabiki, tuna mikakati yetu na mipango yetu kuhakikisha timu yetu inakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo kimsingi tutakuja total ili kuhakikisha timu yetu inapata point 3. Mechi ya Alhamisi, Ijumaa ina mambo mawili makuu. Jambo moja, Simba tunataka pointi 3 kwa kutimiza malengo yetu, lakini jambo la pili tuna ahadi kutoka kwa Alphonse, waandishi wote mnajua. Yuko msemaji, nyinyi mnamwita Ali, mimi namuita Alphonse. Aliweka ahadi kwamba Simba ikishinda goli 5 tutadai
Kwa hiyo mnaenda kwa maana hii.
Goli 5 au mechi 5 mfululizo,
mechi 5. Kuna zawadi atatupa.
Ndio.
Akaitaja kwa jina inaitwa
kwamba ataondoka madarakani.
Taja basi.
Tunasema hivi, tunakuja katika mechi ya Ijumaa kwa targeti 2. Moja, kuhakikisha Simba inachukua pointi 3. Ya pili, kuhakikisha tunakwenda kudai ahadi yetu kwa Alphonse.
Okay, sawa. Mmetoka Dodoma kule mna ushindi wenu mmetoka nao kudemadema Kisugu. Pengine uwanja mnarudi katika uwanja wa KMC, mmekuwa mna bahati nao sana.
Hakuna ushindi wa kudemadema.
Si goli moja la penati, goli la penati.
Pointi ngapi? Sawa.
Eh.
Goli la penati liko kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Goli moja la penati unakwenda kupata pointi 3, na ndio maana nyewe waandishi wote mnaandika, waandishi wote mnasimulia kwamba Simba ana pointi ngapi?
Hajazoea hivyo.
12. Moja ya pointi 3 ambazo mliziongeza kufika 12 ndio Simba alipata dhidi ya nini? Ya Dodoma. Ile mechi mimi nilisema, nanyi mlikuwa mashahidi, tuliwapongeza sana Dodoma. Wamekuwa ushindani wa kweli pindi endapo Simba tunapokutana nao. Tuna mwaka wa 4 katika uwanja wa Dodoma tujawahi kupata ushindi wa goli 2.
Ndio.
Tunapata ushindi wa goli 1 tena kujionea vijana wa mjini, kuku anakwenda kulala, sisi tunafanyaje? Tunapata ushindi wa goli 1. Lakini tuwaipongeze Simba Sports waandishi. Sio dhambi. Ndani ya wiki moja tumecheza mechi zaidi ya 3 au 4. Tarehe 22 tumepiga na Ahli Tripoli, wamekufa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wale vizuruda wakaona kwa sababu sisi tutachoka, wakatupandisha boti wakatupeleka wapi? Zanzibar. Kuna mtu kule akafa goli ngapi? Tarehe 26 hiyo sema mama. 26 tukasafiri, 27, 28, 29 tuenda kupigana na Dodoma Jiji. Wakafanyaje? Wakafa. Sasa tumepata nafasi siku 3 kupumzika, Mwalimu Fadlu amekaa na vijana wake. Moto unakuja kuwaka KMC siku ya Ijumaa. Waandishi njoeni mapema. Na KMC na Coastal Union akifunga goli moja natoa zawadi, akifungwa goli moja natoa zawadi kwa kila mwandishi shilingi 20,000.
Posti
Akifungwa goli moja zawadi kwa mwandishi, kila mwandishi anakula 20,000. Unakuja kwangu unakula 20,000, unakwenda kupumzika.
una sign.
Unakula 20,000 unakuja kupumzika, unasaini unakwenda.
Ndio. Kisugu, tupe za ndani basi. Pengine inawezekana Mpanzu akasalia kikosi.
Ni mchezaji wa Simba na tutamtumia.
Ndio.
Tumemsajili kwa mujibu wa taratibu za sheria. Simba huwatubahatishi. Huwa nasema siku zote Watanzania tusiwe wavivu wa kusoma. Tukasome kanuni ya ligi ibara ya 66 kifungu kidogo cha pili. Elia Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba na Simba tutamtumia. Waandishi mtapata content sana mwaka huu.
Mmoja kati ya
Leo mnaonaje waandishi? Mtafurahi vipi? Winga kulia unamwona Mpanzu, winga kushoto unamwona Kibu Denis, 10 unamuona 9 unamwona Ateba, 10 unamwona John Charles Ahoua, 8 Past Master Deborah Fernandes, 6 unachagua mwenyewe. Ukiweka Mzamiru Yassin tunakubali, ukimweka Yusuf Kagoma tunakubali, ukimweka Fabius Mwamba Ngoma tunakubali. Eric Mpanzu, Elias Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sports, na ndio maana tumemtangaza aliyakuwa dirisha la usajili halipo.
Elia.
Kwa nini mnashangaa waandishi mmemtangaza? Kwa sababu tumetumia kanuni za mpira wa miguu ambazo zipo katika shirikisho la soka Tanzania, ziko kwenye shirikisho la soka barani Afrika na ziko kwenye mpira wao FIFA.
Ligi kuu lakini achezi.
Pengine
Kwa nini shehe? Mimi nimesema kanuni. Kwa nini? Unaifahamu kanuni ya 66 ibara ndogo ya pili Inasemaje shairi asicheze?
Naifahamu bwana hachezi.
Itadavue, mimi nikupe ofa.
Hebu tu
Idadavue, kuna sajili za aina tatu. Kasomeni kwenye ibara 66. Kuna sajili ambayo ya kusajili dirisha kubwa, kuna sajili ambayo kusajili dirisha dogo, na kuna sajili wa mwatatu unaweza kumsajili ambaye mchezaji hana timu, maana yake free agent. FIFA walichokitizama kikubwa mchezaji kucheza ili aendeshe maisha yake. Eric Mpanzu ametoka kwenye timu, alikuwa na mkataba wa timu, alikuwa free. Kasome kanuni ya pili shekhe, ya ibara 66.
Lakini Kisugu, upande wa pili kama wameanza kusema mbeleko imeanza hivi upande
Sio upande wa pili uite jina lao halisi, sasa hivi wanaitwa waombolezaji. Lakini kelele za waombolezaji hawezi kumsababisha maiti tena akapewa pumzi akatembea. Muombolezaji utapiga kelele, maiti atakuwa kashaondoka kwenye dunia, waliobaki wanaendelea kufanya yao. Tukutane na Coastal Union ya Tanga, tukitoka hapo tunakutana Kidilemwali tarehe 19, mnyama anakwenda kufanya yake.
Ahadi kwa Ally Kamwe.
Wanasema hii leo ni salamu.
Ahadi kwa Ally Kamwe mechi 5 mfululizo.
Sio majina ya watu mnayaharibu. Tofautisheni kati ya Ali na Alphonse. Ali ni mimi, au nikupe dokumenti zangu usome. Yule anaitwa Alphonse, kasemaje Alphonse?
Alphonse mechi 5 mfululizo.
Kasemaje? Tukishinda natupa nini?
Ana staff, anaachia ngazi.
Zimebaki siku ngapi shekhe?
Si leo na kesho kutwa ndo
Basi inshallah tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
toa ahadi.
Nimesema 20,000 Coast ya kifungwa goli moja. Coast anachukua 3 4 5 6 7 66. Kuna sajili ambayo ya kusajili dirisha kubwa, kuna sajili ambayo kusajili dirisha dogo, na kuna sajili wa mwatatu unaweza kumsajili ambaye mchezaji hana timu, maana yake free agent. FIFA walichokitizama kikubwa mchezaji kucheza ili aendeshe maisha yake. Eric Mpanzu ametoka kwenye timu, alikuwa na mkataba wa timu, alikuwa free. Kasome kanuni ya pili shekhe, ya ibara 66.
Lakini Kisugu, upande wa pili kama wameanza kusema mbeleko imeanza hivi upande
Sio upande wa pili uite jina lao halisi, sasa hivi wanaitwa waombolezaji. Lakini kelele za waombolezaji hawezi kumsababisha maiti tena akapewa pumzi akatembea. Muombolezaji utapiga kelele, maiti atakuwa kashaondoka kwenye dunia, waliobaki wanaendelea kufanya yao. Tukutane na Coastal Union ya Tanga, tukitoka hapo tunakutana Kidilemwali tarehe 19, mnyama anakwenda kufanya yake.
Ahadi kwa Ally Kamwe.
Wanasema hii leo ni salamu.
Ahadi kwa Ally Kamwe mechi 5 mfululizo.
Sio majina ya watu mnayaharibu. Tofautisheni kati ya Ali na Alphonse. Ali ni mimi, au nikupe dokumenti zangu usome. Yule anaitwa Alphonse, kasemaje Alphonse?
Alphonse mechi 5 mfululizo.
Kasemaje? Tukishinda natupa nini?
Ana staff, anaachia ngazi.
Zimebaki siku ngapi shekhe?
Si leo na kesho kutwa ndo
Basi inshallah tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
toa ahadi.
Nimesema 20,000 Coast ya kifungwa goli moja. Coast anachukua 3 4 5 6 7.
Asante kaka.